Stars, Taifa Stars. Karibu kwenye Top Sport. Jina langu naitwa Ino Valentino na leo tunataka tuzungumze mambo kadhaa ambayo yametokea. Kama unavyojua jana tulikuwa tuna jambo letu pale kwa Mkapa, lakini tumefanikiwa kuondoka na alama moja, tumeshindwa kuondoka na alama zote tatu, lakini mwisho wa siku ndo mchezo wa mpira wa miguu, kuna kufungwa, kupata alama moja na pia kuna kupoteza kabisa, lakini nafasi kwenye kundi mpaka sasa bado tuna nafasi, alama zetu 4 zinatosha. Lakini je, michezo miwili ijayo tarehe 22 mwezi wa 3 mwakani ugenini dhidi ya Equatorial Guinea, tunaenda kucheza mchezo wa aina gani? Walau tukipata sare itatusaidia vizuri sana kufikisha alama zetu 5, lakini iwe kwa vita, kwa ndumba au kwa mpira wa kawaida. Libya tarehe 30 mwezi wa 3 pale kwa Mkapa asichomoke na chochote, ili walau kupata alama 8 kujiweka sawa kwenye kundi na kuendelea mbele na safari yetu. Tunatua pale nchini Hispania. Kuna taarifa ambazo zimekuja asubuhi ya leo mapema kabisa zinamuhusu captain wa timu ya taifa ya Argentina, pia huyu ndio captain wa klabu ya FC Barcelona. Hapa namzungumzia Lionel Andres Messi La Pulga. Bwana, klabu ya Manchester City mwanzoni mwa mwaka ujao wa 2021 wanataka kujaribu tena kumchukua ama kumsajili Lionel Messi kutua ndani ya The Citizens pale kwenye jiji la Manchester. Je, itawezekana? Kumbuka Messi aliomba kusalia Barcelona na mtu ambaye alikuwa ni kikwazo kwake tayari ameshaondoka. Hapa namzungumzia rais wa zamani wa klabu ya Barcelona Maria Bartomeu, tayari ameshaondokana na klabu hiyo, lakini hatujui nini kitajiri kwa upande wa Lionel Messi. Awali kulikuwa kuna ripoti kwamba huenda akajiunga na kocha wake wa zamani Pep Guardiola. Je, City watafanikiwa kumchukua au la? Lakini klabu ya PSG kutoka kule nchini Ufaransa, pia matajiri wa Inter Milan, nao wanahitaji sahihi ya La Pulga. Hakuna anayefahamu kama inawezekana wakamchukua au la. Tusubiri kuona Messi atabakia ama ataendelea na mbinu zake za kuondoka FC Barcelona. Taarifa kutoka kwenye viunga vya Real Madrid pale Santiago Bernabeu, kuna taarifa zinamhusu kapteni wa timu ya taifa ya Hispania, lakini ndio kapteni wa klabu ya Real Madrid. Hapa namzungumza Sergio Ramos. Bwana, kuna taarifa zinasema kwamba jamaa mwisho wa msimu huu ndo mkataba wake unaenda kuisha na huenda asongezewe mkataba wa aina yoyote kutokana na umri wake. Anaelekea miaka 35 sasa, lakini bado anaendelea kuitumikia klabu ya Real Madrid. Sasa basi, kuna taarifa zinasema kwamba huenda mwamba huyo akaondoka na kuelekea kusikojulikana, lakini taarifa maalum zinakuja zinasema kwamba klabu ya Juventus, Manchester United pamoja na Paris Saint-Germain ndo timu ambazo zinamwania huyu jamaa, lakini hakuna anayejua baina yetu mimi na wewe. Je, huenda akaenda huko au akaachana kabisa na soka na akaendelea na mambo mengine ya maisha. David Alaba huenda ndio ikawa sehemu maalum kwake kuelekea Santiago Bernabeu kama mbadala wa Sergio Ramos ambaye huenda tukashuhudia akaachana na mabingwa hao wa kihistoria wa kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Stori nyingine leo tutue kwenye tennis. Kuna mashindano yanaendelea pale Uingereza, mashindano ya ATP Final London kwa mwaka 2020. Na mashindano haya yanawakutanisha wacheza tenisi ambao wana viwango bora kabisa vile vya juu kabisa, ni wanatakiwa wachezaji 8, na yapo makundi mawili ambayo kila kundi lina watu wanne wanne. Sasa basi, jana kulikuwa kuna mchezo mkali sana baina ya seed namba 2, hapa namzungumzia Rafael Nadal Mhispania huyu mwenye umri wa miaka 32, lakini pia kijana kutoka Austria, hapa namzungumzia Dominic Thiem mwenye umri wa miaka 27. Kiujumla huyu ni seed namba 3. Utakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu kabisa mapema alifanikiwa kushinda tuzo ama kombe michuano ama Grand Slam kubwa ya Australian Open. Sasa basi, kuelekea mchezo huo kijana amefanikiwa kuondoka na ushindi mzuri kabisa na kumkalisha brother yake Rafael Nadal kwa jumla ya seti 7-6, 7-6 na amefanikiwa kuchukua ushindi kwenye mchezo huo kama michezo ya group stage. Hivyo kule nchini Marekani kwenye NBA kuna taarifa zinamhusu mwamba kutoka kule kwenye timu ya kikapu ya Milwaukee Bucks. Hapa namzungumzia Giannis Antetokounmpo ambaye inaonekana kama jamaa mkataba wake unaelekea ukingoni hivi sasa. Kupitia general manager wa Milwaukee Bucks wanataraji kuangalia namna gani ambavyo mwamba anaweza kuongeza mkataba. Ukumbuke kwamba Giannis Antetokounmpo yuko pale toka mwaka 2013. Tunazungumzia miaka 7 sasa kuwepo kwenye timu moja, na huyu ndio mchezaji bora ama MVP kwa mwaka 2019, lakini ni MVP wa ligi kwa mwaka 2020. Lakini usisahau amechukua tuzo moja tu mwaka 2020 pia, tuzo ya mchezaji bora mlinzi ama Defensive Player of the Year, amefanikiwa hivyo. Kwa hiyo ni swala tu la Jon Horst, general manager wa Milwaukee Bucks, kuangalia namna gani ambavyo anaweza akambakiza huyu mwamba.
Giannis Antetokounmpo kwenye klabu ya Milwaukee Bucks na kuangalia namna gani ambavyo msimu wa mwaka 2020-2021 kwenda kuanza pale Jumanne tarehe 22 mwezi wa 12. Je, ataendelea kusalia? Hakuna anayejua baina yetu mimi na wewe, lakini kwa namna ambavyo inaonekana Antetokounmpo bado yupo sana kwenye klabu ya Milwaukee Bucks kwa sababu ndio miamba ambayo inategemewa kufanya vizuri kwa msimu ujao. Tarehe 22 Desemba ndio siku ambayo tunaenda kushuhudia msimu mpya kabisa wa NBA unaenda kuanza. Mimi sina mengi kutoka kwenye Top Sport, ni hayo tu, lakini tukutane tena wakati mwingine, mimi na wewe. Asante kwa kuniangalia, asante kwa kututazama, asante kwa kutufuatilia. Naitwa Ino Valentino. Crip.